Idadi ya jumla ya kila mgombea wa kiti cha rais aliyopata. Kwa kuwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi, mawakala nao mnapewa fursa ya kusaini, basi mimi kama mwenyekiti nitatangulia kusaini fomu hiyo namba 27 na hatimaye nitamtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi amletee kila wakala aliyoko hapa ili aweze kutia saini yake. Naanza zoezi hilo kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusaini fomu hiyo.
Na mtazamaji wa TBC1, jaji mstaafu Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, akifanya maandalizi kwa ajili ya kuandaa wale mawakala ambao wanatakiwa kusaini fomu nambari 27.
Okay, tayari nimeshatia saini fomu namba 27 iliyoandaliwa chini ya kanuni ya 68 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jongea ili uweze kuwapatia mawakala walioko hapa waweze kutia saini zao katika sehemu husika.
Mtazamaji wa TBC1, tupo katika kituo cha kutangazia matokeo ya uchaguzi kwa mwaka 2020 ambapo mchakato mzima wa kutaja matokeo ya kura ya urais kwa majimbo 264 umekamilika, na sasa Jaji Semistocles Kaijage amekuja hapa kwa ajili ya kukamilisha taratibu muhimu kabla ya kumtangaza mteule wa kiti cha urais kwa mwaka 2020. Kumbuka kwamba vyama 15 vya siasa ambavyo vilisimamisha wagombea wa kiti cha urais ndio wanaosubiria kupata matokeo yao kwa siku hii ya leo. Wamepata kura kiasi gani na wamepata asilimia ngapi punde tu baada ya taratibu nyingine kukamilika. Na mtazamaji wa TBC1, tumekuwa hapa leo siku ya tatu kwa ajili ya kukamilisha mchakato huu ambapo kura zimepigwa, matokeo yametangazwa na sasa ni tumefikia mwishoni kabla ya kukamilisha zoezi hilo la kuweza kumpata mgombea ambaye ameshinda katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi kwa mwaka 2020. Na ukiangalia kwa takwimu mwaka 2015, tukianzia hapo kwa wagombea hawa na mgombea huyu mwingine wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu 2020 na wagombea wengine kwa mwaka 2015 wagombea wa kiti cha urais walikuwa ni wagombea takribani 8 ambao walisimamisha kwa kiti cha urais, na mwaka huu 2020 wameongezeka takribani vyama 15 vilisimamisha wagombea wa kiti cha urais, na baadaye tutaweza kukupa takwimu kuhusiana na idadi ya kura walizopata wagombea kwa mwaka 2015 tukilinganisha na kura za safari hii wamepata kiasi gani na pia asilimia ambazo Wamepata. Na kama umeshuhudia kupitia TBC1 tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali, na hata wale ambao wamekuwa wakizungumza ama wakitoa maoni yao wamekuwa wakizungumza hali ya amani na utulivu, na ndivyo zoezi hili tunataraji litakavyokamilika na watu kupokea matokeo, nani ameibuka kidedea katika uchaguzi huu wa 2020. Na nikukumbushe tu zoezi linaloendelea sasa ni kwa wale mawakala ambao wamewasimamia wagombea mbalimbali ambao wako hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere wakiendelea basi kusaini kama unavyoona wajumbe pale mbele.
Kwa hiyo
Tumsikilize Jaji Semistocles Kaijage.
utaratibu utakaoendelea ni kusoma idadi ya kura za kila mgombea alizopata, na kisha kufanya hivyo mawakala watatia saini. Kwanza napenda kuwajulisha kuwa idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 29,754,699, na idadi hii ya wapiga kura walioandikishwa inajumuisha wapiga kura walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wapiga kura walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 15,091,950. Idadi ya kura halali ni 14,830,195, na idadi ya kura zilizokataliwa ni 261,755. Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura 12,516,252. Mahona Leopold Lucas wa NRA amepata kura 80,787. Shibuda John Paul wa Ada Tadea amepata kura 33,086. Mutamwega Bat Mugaywa wa chama cha SAU kapata kura 14,922. Cecilia Agustino Manga wa chama cha Demokrasia Makini amepata kura 14,556. Maganja Yeremia Kurwa wa chama cha NCCR Mageuzi kapata kura 19,969. Lipumba Ibrahim Haruna wa chama cha CUF kapata jumla ya kura 72,885. Filipo John Fumbo wa chama cha DP kapata jumla ya kura 8,283. Membe Bernard Camillus wa ACT Wazalendo kapata jumla ya kura 81,129. Queen Cuthbert Sendiga wa ADC kapata kura 7,627. Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP kapata kura 6,194. Rungwe Hashim Spunda wa chama cha Chauma kapata kura 32,878. Mazrui Halfani Mohamed wa UMD kapata jumla ya kura 3,721. Seif Maalim Seif wa AFP amepata jumla ya kura 4,635. Na Lissu Tundu Antipas Mughwai wa chama cha Chadema kapata jumla ya kura 1,933,271. Sasa baada ya kutoa idadi za kura za kila mgombea alizopata, nichukue fursa hii kutangaza mshindi wa kiti cha rais. Kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 38 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 na ibara ya 47 ibara ndogo ya pili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 35F kifungu cha kidogo cha 8 na kifungu cha 35H vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu.
Baada ya kumtangaza mshindi wa kiti cha rais, sasa ni wakati muafaka kwa mawakala wa vyama mbalimbali vya siasa kutia saini fomu husika namba 27. Katibu.
Mtazamaji wa TBC1, tayari jaji mstaafu Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa tume, ameshamtangaza mshindi wa kiti cha urais kwa mwaka 2020 Dr. John Magufuli, ambaye amepata kura nyingi kuliko wale washindani wengine. Na sasa zoezi linalofuata ni baada ya matokeo haya kutangazwa, wale mawakala ambao waliwasimamia wagombea hao kuweza kusaini fomu maalum. Na kumbuka kwamba mchakato huu umekamilika namna hiyo kwa wagombea kupata kura hizo ambazo walizostahili kama alivyotangaza mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji mstaafu Semistocles Kaijage. Na kama unavyoona hapo wakiendelea kusaini fomu hizo maalum kuthibitisha kwamba kile walichokipokea kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni sahihi na wanakubaliana nalo kwa kusaini fomu hiyo. Mtazamaji wa TBC1, tupo hapa kukujulisha matukio mbalimbali ambayo yanajiri hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo ndipo kituo cha kupokelea matokeo ya kiti cha uraisi yamefanyika na yanaendelea kwa taratibu za mwisho kabisa baada ya kumtaja mshindi wa kiti cha uraisi kwa mwaka 2020 ni Dr. John Magufuli. Na mkurugenzi wa tume anaendelea kusimamia zoezi hilo kwa wale mawakala ambao wanaendelea kusaini fomu hiyo maalum ambayo maelekezo yametolewa na mwenyekiti, fomu nambari 27. Nikukumbushe tu mtazamaji wa TBC1, matokeo haya yaliyotolewa punde tu na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa wagombea hao ambao walishiriki katika kinyang'anyiro cha uraisi na kutaja idadi ya wale ambao walijiandikisha kupiga kura, na takribani zaidi ya watu milioni 29 walijiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, na utaona idadi ya watu ambao wamepiga kura kwa mwaka huu ametaja idadi ya watu waliopiga kura kwa mwaka 2020 kwa kiti hicho cha uraisi ni watu milioni na wapiga kura ambao wamepiga kura ni watu milioni zaidi ya 15 na kura halali ni milioni 10, zaidi ya milioni 14, na kura ambazo zimekataliwa ni 26,175,500, na ndizo kura ambazo zimekataliwa. Na utaona idadi ya watu waliojiandikisha kupiga kura na watu ambao wamepiga kura, umeona imepungua. Watu 29 milioni wamejiandikisha, lakini watu waliopiga kura ni milioni 15. Na vyama ambavyo vimeshiriki ni vyama 15, na mshindi ambaye ameibuka kidedea ni Rais Dr. John Magufuli kwa kuwashinda wagombea wengine kwa kupata kura nyingi zaidi, milioni 12,516,252 ndizo kura ambazo amezipata mgombea huyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Magufuli, na ndio inampa tiketi ya kuendelea na awamu ya pili katika serikali ambayo alikuwa anaiongoza kwa awamu ya tano, na sasa anaendelea katika awamu nyingine ya pili kukamilisha ngwe ya awamu hiyo. Na ni kukurudisha nyuma kwa mwaka 2015 ambapo wapiga kura katika uchaguzi wa kiti cha urais walikuwa pia milioni 15, na waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura walikuwa watu zaidi ya milioni 23. Kwa hiyo idadi inacheza hapo milioni 15, na ilikuwa ni sawa na asilimia 67.34 ambao walijiandikisha katika daftari la kupiga kura. Na kura halali ambazo zilikuwa zimepigwa ni zaidi ya milioni 15, sawa na asilimia 97.42 ya wapiga kura. Na kura ambazo zilikataliwa idadi yao pia imeainishwa, na utaona kwamba swala la kupiga kura kidogo imekuwa ni bado uelewa haujakaa sawa, kwa sababu watu wanajiandikisha katika daftari la kupiga kura. Tunataraji kwamba pia idadi hiyo ijitokeze katika kupiga kura, lakini idadi hiyo inaenda ikipungua. Vyama vya siasa ni kumbusha ambavyo vilishiriki katika uchaguzi wa mwaka 2015. Chama cha Mapinduzi CCM kilishiriki katika uchaguzi huo na kumsimamisha mgombea Dr. John Magufuli ambaye sasa hivi ameendelea kutetea kiti chake cha uraisi, na alipata kura milioni 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 kwa mwaka 2015. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikimsimamisha mgombea wake kwa mwaka 2015 Edward Lowassa alipata kura zaidi ya milioni 6 sawa na asilimia 39.97. ACT Wazalendo ikimsimamisha Anna Mghwira ambaye naye alipata kura 98,763 sawa na asilimia 0.65. ADC ilimsimamisha Chifu Lutalosa Yemba ambaye alipata kura 66,049 sawa na asilimia 0.43. Chama cha Chauma ambacho kilimsimamisha Hashim Spunda Rungwe kilipata kura 49,256 sawa na asilimia 0.32. TLP ilimsimamisha Elifatio Maximilian Limo ambaye alipata kura 8,198 sawa na asilimia 0.05. Na NRA ilimsimamisha Kasambala Jaken Malik ambaye alipata kura 8,028 sawa na asilimia 0.05. Na chama cha UPDP kilimsimamisha Dovutwa. Naam, tusikilize kule, ni hivi ni vyama 8 ambavyo vilisimamisha wagombea kwa mwaka 2015. Na nikikamilisha na UPDP ni kutajia alipata kura 7,785 sawa na asilimia 0.05, na jumla ambayo ya kura zilizopigwa ni zaidi ya milioni 15. Na hapo alitangazwa mshindi Dr. John Magufuli, na katika mwaka huu wa 2020 alitetea kiti chake na kuwa na washindani wengine kupitia vyama mbalimbali vya siasa 15.
Sawa. Sasa baada ya mawakala waliopo kutia saini zao kwenye fomu husika, hatua inayofuata ni kwa kila wakala kupewa nakala ya fomu hiyo namba 27.
Tumsikilize jaji mstaafu Semistocles.
Na mtazamaji wa TBC1, zoezi limekamilika la kila wakala kusaini fomu nambari 27 ambayo imesainiwa na mawakala wa wale wagombea wa kiti cha uraisi, na kinachosubiriwa sasa ni taratibu nyingine ambazo zitatangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage. Na kumbuka kwamba zoezi hilo la kutaja matokeo kutoka katika majimbo mbalimbali limeanza jana.
Sasa swala la mawakala kuwepo katika vituo vya kupigia kura au katika sehemu hii ya majumuisho ni swala zima la hiari, na katika hafla hii wapo jumla ya mawakala 13, mawakala waliotia saini zao kwenye fomu namba 27 ni 12 kati ya 13 walioko hapa.
Tumsikilize. Na mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja mubashara kutoka hapa kituo cha mikutano ya kimataifa cha Julius Nyerere.
Baada ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, hatua itakayofuata siku ya Jumapili ni kutoa hati ya ushindi kwa mgombea au wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais walioshinda. Na taarifa hiyo inahitimisha shughuli ya leo, na washukuruni sana kwa kuhudhuria. Tutaonana katika shughuli nyingine za tume zitakazofuata. Asanteni sana.